Bwana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Paula pamoja na mama yake Kajala, na walizindua show yao ambayo ni reality show. Kama wamekuja na idea fulani hivi kubwa sana na ya kitofauti, kwa sababu Bongo sasa hivi kumekuwa hatuoni vitu kama hivyo. Unafahamu kumekuwa kuna show nyingi sana mambele ambazo ni reality show, hasa kuwatumia wasanii na watu maarufu. Diamond pia aliwahi kutokea kwenye moja kati ya show ambayo inaruka kupitia Netflix kutokea South Africa. Ni moja kati ya show ambazo zimekuwa zikipendwa sana, hasa pale mashabiki wanavyoona maisha halisi kabisa ya wasanii wao ambao wanakuwa wanawatazama kwa namna moja ama nyingine, ama wanaofuatilia kwenye vitu fulani fulani. Sasa hapa kwenye reality show wanakuwa wanashuhudia maisha yao ya kila siku. Kama unavyofahamu, familia ya Kajala ni watu ambao wamekuwa na stori nyingi sana za mjini. Sasa achana na mambo ya social media na Instagram na vitu kama hivyo, haya ni maisha yao halisi kabisa. So kama ni idea fulani vikali ambayo inaenda kuteka sasa hivi industry ya entertainment Bongo. Kuna story nyingi sana ambazo wamezizungumza kwenye episode yao ya kwanza. Kama unavyofahamu, Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameweka alama kwenye familia ya Kajala, lakini pia na Paula. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimezungumzwa ni Kajala alivyosimulia namna ambavyo Harmonize ameumiza moyo wake kwa kitendo cha kwenda kumtongoza mtoto wake Paula au vipi, na Kajala akaja akajua, lakini end of the day akamsamehe Harmonize na wakarudisha tena mahusiano, na mwisho wa siku akaumizwa tena. So kila kitu kimezungumzwa kwenye hii episode namba 1 ama episode ya kwanza ambayo imeruka siku ya jana, imeonyeshwa kwa mara ya kwanza ikiwa ni trailer, lakini show nzima itakuwa inaruka kupitia moja kati ya kituo cha TV hapa Tanzania. Of course ni dili zuri, ni dili fulani hivi ambalo wenye idea watatengeneza hela nyingi, watapata matangazo na vitu kama hivyo. Lakini mimi nikwambie kwamba kuna episode ambayo anaonekana Kajala akiwa anamuomba msamaha Paula kwa sababu Paula alikuwa hataki kabisa kumsikia Harmonize. Haya ni maisha halisi ambayo wanayaishi. So kwenye hiyo episode number first ama episode ya kwanza kuna hiyo scene ambayo inaonesha Kajala anamuomba msamaha mtoto wake Paula kwa sababu alimsamehe Harmonize, na kama unavyofahamu na mule ndani amezungumza kabisa Kajala hajui alipatwa na nini hadi akamsamehe Harmonize, kitu ambacho kilimkera sana Paula, na Paula alikuwa hataki kusikia jambo lolote kuhusiana na Harmonize mpaka ilifikia stage akamwambia mama yake, bwana, kama umeamua kurudiana na Harmonize mimi bwana sitaki. Unajua alihitaji kabisa mpaka kuvunja undugu. Haya ni mambo ambayo yanazungumzwa kwenye hiyo reality show. So hivyo, lakini pia moja kati ya story ambayo ilichukua pia ni kuhusiana na uhusiano wa Paula pamoja na Marioo. Walionekana ni watu ambao wako na furaha au vipi walivyoonekana, na kuna sehemu ambayo Kajala wakati anawashukuru wapendwa waalikwa, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana ambao wamehudhuria pale, alimpa nafasi ya kipekee Marioo kabisa na akazungumza kwamba baba mkwe, nakushukuru sana kwa sababu umefanya performance ambayo ingekuwa labda tumekuita tungekulipa hela nyingi, lakini kuonesha ni namna gani unajali, umekuja umefanya performance for free na vitu kama hivyo. Kwa hiyo penzi la Paula na Marioo linazidi kupamba moto, lakini big issue ni issue ya reality show. Moja kati ya watu ambao Kajala aliwashukuru pia ni Zamaradi ambaye ameplay part kubwa, lakini pia amemshukuru mwongozaji huyu tunamfahamu Lamata Lea. Amemwambia kwamba japokuwa ana mambo mengi na vitu kama hivyo, lakini amekuwa akitoa ushirikiano mkubwa sana kwenye hii reality show yao ambayo inaenda kufanyika kwa sasa na inaenda kuchukua watazamaji wengi sana kwenye hii industry ya Bongo Flava. Utafahamu aliulizwa moja kati ya swali ambalo Kajala aliulizwa ni kuhusiana na yajayo. Akasema kwamba yajayo yanafurahisha kwa sababu wamejipanga, wako na vitu vingi vya kushare, watu wanawaona tu kwenye mitandao ya kijamii. Na aliweka wazi moja kati ya mtu wa karibu kabisa na Kajala alizungumza kwamba msimuone Kajala anafanya vile kwenye mitandao ya kijamii, lakini behind the bars ama behind the scene ni mtu ambaye kama asingekuwa na usimamizi mzuri basi alikuwa anaenda kupotea ama kufanya jambo ambalo kila mmoja asingelitegemea, japokuwa watu wanamuona kwenye social media amekuwa ni mtu ambaye anafurahi, amekuwa ni mtu ambaye anafanya harakati zake, lakini huko nyuma ya pazia of course Kajala alikuwa kama amepata kitu fulani hivi, amepata tatizo fulani hivi la akili kutokana na yale ambayo yalikuwa yanamzunguka hasa kwenye swala la mapenzi yake na Harmonize, lakini pia ni ile conflict ya familia yake kwa maana ya mtoto wake Paula na mwenyewe Kajala. Kwa hiyo it is what it Wamesimulia bwana vile ambavyo Harmonize alivyoitesa familia yake, na huo ndio mchongo ambao unakuja kupitia reality show ya Kajala na Paula. We unasemaje kuhusiana na hichi kitu ambacho wamekuja nacho Kajala pamoja na Paula? How about the idea? Niambie kuhusiana na hii idea, umeionaje? Lakini pia hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Allen Sniper and this is VOT ENT.